Ili uweze kuwa mtu wa kwanza kutazama video zetu, bonyeza maneno mekundu yaliyoandikwa subscribe chini ya video hii, na kisha itakuja alama ya kengele, nayo utaibonyeza mara moja, na utakuwa umejihakikishia kwa mwanafamilia wetu na utopitwa na habari zetu za kiburudani ambazo zinakiki na kumake headline ndani na nje ya nchi ya Tanzania. Unaambiwa hayawi hayawi sasa yamekuwa. Msanii Diamond Platnumz ameamua kujitosa kimasomaso kwenda nyumbani kwa mama mzazi wa Zuchu Khadija Kopa na kutoa swala lake zima la posa ili mradi tu aweze kufanikiwa swala lake la kumuoa msanii Zuchu. Ikumbukwe wazi Zuchu na msanii Diamond Platnumz wamedumu katika mahusiano yao ya kimapenzi takriban miaka 3, na ukiangalia uvumilivu mkubwa ambao Zuchu ameendelea kuonesha kwa msanii Diamond, basi anastahili hiki ambacho msanii Diamond anamfanyia kwa kipindi hiki. Lakini pia msanii Zuchu magumu yote ambayo ameyapitia, ambayo ameyaeleza hivi juzi kati kupitia kipindi cha Mashamsham, kuwa amekutana na mambo mengi sana baada tu ya kuwa na mahusiano ya kimapenzi na msanii Diamond. Lakini pia wasanii wengi wa kike wamemchukia kwa kiasi kikubwa kwa sababu msanii Diamond amekuwa ni msanii ambaye anapendwa sana na wanawadada wengi, lakini pia wasanii wa kike walikuwa wakitafuta nafasi ya kujisogeza kwa msanii Diamond Platnumz. Hivyo basi Zuchu anadai baada ya kuwa na msanii Diamond amepata maadui wengi sana baada tu ya kuliunda penzi lao upya. Sasa mambo mengi sana yametokea kwa mwaka 2024 na hakuna idadi ya kwamba Zuchu na Diamond waliachana na kurudiana mara ngapi. Tunaweza kusema mapenzi yao yamekuwa ni mapenzi bora sana, lakini pia ni kapo ambayo watu wengi wameendelea kuisifia kwenye mitandao ya kijamii, kwani haijawahi kutokea msanii Diamond Platnumz akapenda kiasi hiki. Yani Zuchu ameweza kumshika kweli kweli msanii Diamond Platnumz. Wadada wengi na wanawake wengi sana walishawahi kuwa na mahusiano na msanii Diamond, lakini hawakufanikiwa kumshawishi msanii Diamond awaoe. Lakini kwa Zuchu imekuwa ni rahisi sana, na baada ya siku ya leo Khadija Kopa ameamua kuandika ujumbe mrefu sana kupitia ukurasa wake wa Snapchat baada tu ya msanii Diamond kuweza kupeleka posa kwa mama mzazi wa Zuchu ambaye ni Khadija Kopa, kwa sababu hivi juzi kati kumbuka wazi mama Zuchu Khadija Kopa aliongea neno ambalo lilimkwaza sana msanii Diamond, mpaka Diamond siku ya leo kuamua kuweka nia moja kwa moja kwa Zuchu na kuamua kupeleka posa. Mama Zuchu aliongea na kudai kuwa yeye hafahamu kama Zuchu ana mtu wala hafahamu mahusiano ya kimapenzi ya mwanae Zuchu, kwa sababu hakuna mwanaume ambaye amekuja nyumbani kujitambulisha na kuanza safari yote ya kutoa posa ili mradi tu kumuoa mtoto wake Zuchu. Sasa baada ya hiyo kauli imeonekana kumgusa sana msanii Diamond na kuamua kufanya nia moja kwa moja na kupeleka posa kwa mama mzazi wa Zuchu ambaye ni Khadija Kopa. Mambo mengi sana yametokea katika penzi la Zuchu na msanii Diamond, lakini wameweza kuyashinda, na siku ya leo basi Diamond amekamilisha swala la kwanza la kupeleka posa, na baada tu ya barua kujibiwa, basi hatua zingine zitafuata kama mahari na harusi ambayo Diamond Platnumz watafunga na msanii Zuchu. Sasa Khadija Kopa baada tu ya kupokea posa kwa msanii Diamond Platnumz, basi amemuahidi kuwa itajibiwa na atafahamishwa, lakini kitu kingine cha pekee anatakiwa kumpenda sana mtoto wake ambaye ni Zuchu, kwa sababu ikumbukwe Khadija Kopa amebakiwa na mtoto mmoja ambaye ni Zuhura, ambapo alikuwa na watoto wawili. Wa kwanza alikuwa Omari, lakini wa pili ni huyu Zuhura ambaye ni Zuchu. Lakini ikumbukwe kaka yake na Zuchu Omari alifariki dunia, na mama Zuchu amebakiwa na mtoto mmoja tu wa pekee ambaye ni Zuchu. Hivyo basi amemuasa sana msanii Diamond Platnumz, kama kweli ameamua kuweka nia kwa mtoto wake Zuchu, basi ahakikishe atamuoa na ampe furaha ambayo anatakiwa kuendelea kumpa yeye kama mume. Hicho ni kitu kikubwa sana ambacho kimewafurahisha sana watu wengi, lakini mama Zuchu Khadija Kopa Amemwaga machozi ya furaha namna ambavyo msanii Diamond amemheshimisha mtoto wake Zuchu. Lakini kwa kiasi kikubwa sana Zuchu amepambana sana ndani ya miaka 3 kumshawishi msanii Diamond aweze kumuoa. Wanawake wengi waliokuwa na mahusiano ya kimapenzi na msanii Diamond walishindwa kabisa kumshawishi msanii Diamond Platnumz awaoe, lakini kwa Zuchu imekuwa tofauti sana. Zuchu ametumia mbinu nyingi sana ikiwemo kuendelea kufanya majukumu yake kama kumpikia, kumfanyia mambo mazuri mazuri kama ambavyo wanaume wanapenda. Mpaka siku ya leo msanii Diamond ameshawishika kuamua kuanza hatua za kumuoa mwanadada Zuchu. Basi tunaweza kusema tunampongeza Zuchu kwa kiasi kikubwa. Amefanya mambo mengi sana ambayo yakamshawishi msanii Diamond kuamua mpaka siku ya leo kuanza hatua nzima za ndoa. Sasa swala kubwa ikumbuke pia wazi, Zuchu aliwaahidi mashabiki zake kuwa ndani ya mwaka 2025 ataolewa na msanii Diamond Platnumz. Ahadi ya Zuchu inaenda kutimia kwa mashabiki wote ambao walikuwa wakimshabikia Zuchu, lakini ambao wote wanaipenda kapo ya Zuchu pamoja na msanii Diamond Platnumz, basi watakwenda kufurahi hivi karibuni, kwa sababu Diamond ameamua kuanza hatua za awali kwa kupeleka posa kwa bibie Khadija Kopa ili mradi tu kumuoa msanii Zuchu. Hilo ni swala kubwa sana ambalo limeifurahisha sana familia nzima ya Zuchu, lakini pia familia nzima ya msanii Diamond Platnumz, kwa sababu hiyo ni hatua kubwa ambayo Diamond ameamua kuipiga. Swala la kuoa sio jambo dogo kiukweli, na ukizingatia msanii mkubwa kama msanii Diamond Platnumz anaamua kuoa na kumweka mwanamke ndani, basi mambo mengi sana ameamua kuyaachana nayo au kuyakataa, kwa sababu mambo ya tamaa tunafahamu kwa wanaume ni mambo ya kawaida sana. Mwanaume katika 100 akakuona wewe, basi ni swala la kushukuru sana. Lakini pia Zuchu anatakiwa kuendeleza upendo wake kwa msanii Diamond Platnumz, lakini pia uvumilivu mkubwa anatakiwa kuendelea kuwa nao, kwani msanii Diamond ni mtu mkubwa sana ambaye anafuatiliwa na watu wengi sana na mashabiki zake hasa hasa wadada, basi wanakuwa wanamtafuta. DM zimekuwa ni nyingi sana kwa msanii Diamond, lakini Zuchu anajua mambo ya kisanaa, hivyo anatakiwa kuchukulia kama mambo ya kawaida tu, ili mradi maisha yaendelee kwenda vizuri katika ndoa yake ambayo inatarajiwa kufungwa hivi karibuni. Kwa mwaka huu tutakuwa na ndoa nyingi sana kama hivi. Msanii Diamond tayari amekwisha anzisha swala lake la kutaka kumuoa Zuchu, lakini pia tuna msanii wetu Jux anaenda kuoa huko Nigeria kwa mwanadada Priscilla, ambapo inakumbukwa mwezi wa pili msanii Jux aliahidi kumvisha pete na mwezi wa 4 kufunga ndoa kabisa. Japokuwa Diamond hajatoa tarehe ya ndoa, lakini hatua za awali tayari zimekwisha anza. Tayari posa Khadija Kopa ameipokea na kwa sasa hivi majibu yanasubiriwa tu kwenye familia nzima ya msanii Diamond Platnumz. Wewe kama shabiki una lipi la kuzungumza? Tuachie maoni yako, lakini pia usisahau kusubscribe, kulike na turn on notification ili uendelee kuwa mtu wa kwanza kupata habari zetu za kiburudani ambazo zinakiki na kumeki headline.